Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, hii ni Zaka TV. Watu wawili wamefariki dunia papo hapo katika tukio la ajali ambayo imehusisha magari mawili baada ya kugongana uso kwa uso katika eneo la Nanenane Manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Morogoro na Dar es Salaam. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, Mkaguzi Faraja Pazzy, Mwakilishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Morogoro, amesema tukio hilo limetokea majira saa 7 usiku wa kuamkia leo Machi 4, ajali ambayo imehusisha lori la mafuta lililokuwa likitokea Dar es Salaam likiwa limepakia aina mbili za mafuta, petroli na dizeli, pamoja na lori la kubebea mizigo lililokuwa likitokea mkoani Iringa. Amesema wamebaini uwepo wa vifo vya watu wawili katika lori hilo la mafuta ambao bado hawajatambulika jinsia na majina yao, na kwamba baada ya zoezi la uokoaji kukamilika itatolewa taarifa kamili. Nao kwa baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo la ajali wameielezea Zaka TV.
Kwa majina naitwa Inspector Faraja Pazzy wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mnamo saa 7 na dakika 28 tulipata tukio. Tukapewa wito kwamba Nanenane kuna gari zinaungua. Tukatoka kule tumefika hapa saa 7 na dakika 38. Tumeingia hapa. Tukaanza tukakuta hiyo tenki ya mafuta ambayo imetokea Dar na hii gari nyingine imetokea Iringa zimegongana. Ile tenki ya mafuta tumekuta inawaka. Kwa haraka haraka tukaanza jitihada za kupambana na ule moto. Tukapambana na ule moto, ile tenki iliyobeba nyuma ilikuwa na mtoto, ilikuwa na mafuta aina ya petroli. Ile ya mbele ilikuwa na mafuta ya aina ya diesel. Kwa hiyo tumeuzima kidogo na kuangalia, tukagundua kwamba kwenye hii gari moja iliyotoka huku ina watu wawili mle ndani. Lakini ile gari nyingine mpaka sasa tunafanya jitihada bado hatujaona, lakini mle ndani inasemekana napo watu wengine wapo. Hizo taarifa hata tumefika hapa tumeambiwa kwamba kuna gari ndogo au bodaboda, lakini bado mpaka sasa hatujapata uhakika kwamba hivyo vitu vipo. Ila ikija crane tukinyanyua tutaangalia kuona kama hivyo vitu kweli vipo.
Kwa majina naitwa Alex Magawa. Nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu. Wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani kadri ajali inatokea ukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo gari hiyo ajali iliyotokea ilikuwa ni tenki la mafuta ambayo ilitokea Dar es Salaam, alafu na gari moja ilitokea njia ya Iringa. Kwa hiyo hii gari ya njia ya Iringa ilikuwa kasi sana. Na hisi alikuwa anawahi kufika kuelekea Dar es Salaam. Sasa alipofika hapo karibu na sehemu ya ajali akawa amepiga tuta. Sasa ile kutokana na ukubwa wa tuta gari ikamshinda. Ilivyomshinda ikahama njia. Wakati ikihama njia ikakutana na gari nyingine ambayo ilitoka Dar es Salaam ikabeba mafuta ikagongana uso kwa uso. Ikatokea hapo hapo moto kaanza kuwaka. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa na namba za fire ninazo kwa sababu kwa mambo yangu, nikawapigia fire nikawapa taarifa, wakasema tunakuja.
Majira ya saa 8 nilikuwa natokea kushuti filamu maeneo ya Kilakala, nilikuwa na pikipiki. Napita maeneo ya hapa naona moto mkubwa sana unawaka. Nikauliza baadhi ya watu ambao walishuhudia ajali, wanasema ni gari kubwa aina ya mafuta, ni gari kubwa ambayo aina ya kichanja. Gari kubwa ilifeli kwenye tuta ikakutana na gari ya mafuta, ndio moto ukatokea.
Nilipita eneo hili nilimleta, kuna abiria yangu nilimleta. Kwa baada ya wakati namleta, wakati tunapita hapa nikakuta kuna moto unawaka. Nikaona inaje kwanza nimwaishe abiria yangu. Kwa wakati nilipompeleka abiria narudi sasa, ikabidi sasa nipitie hapa. Baada ya kupitia hapa ndio nikakuta washikaji sasa, nikabidi niwaulize bwana hapa vipi, ndio akasema bwana hapa leo tukio lilikuwa hapa kuna gari ziliongozana mbili zinatokea huko. Kwa maelezo anadai kwamba zilikuwa zinafukuzana. Ilipofika eneo hili, yule wa mbele kabidi akabinya breki. Alipobinya breki yule wa nyuma sasa kaona hapa kupiga hapa nyuma haiwezekani. Kwa cha Mungu hapa na mimi nitanue. Kwa kipindi anatanua sasa kakutana na lori ambayo inatokea kule. Ndio akaenda kugongana uso kwa uso. Na nyuma ile gari ambayo iligongana uso kwa uso kuna bodaboda yule ambaye yule jamaa alivyotanua, kuna bodaboda alikuwa hapo nyuma. Yule bodaboda ikabidi akaenda akapiga nyuma ile gari ambayo alipiga uso kwa uso. Kwa hiyo kwa yule bodaboda akafia pale pale na pikipiki yake na iko hapo hapo nayo imewaka moto.